Na mtazamaji wa bunge kutoka eneo la Mlima Kenya wametaka kuwepo kwa umoja wa wenyeji wa kaunti ya Lamu ili kuzima mashambulizi ya mara kwa mara kwenye kaunti hiyo baada ya shambulizi la usiku kwa kuamkia leo ambako mtu mmoja aliuawa kwa kukatwa shingo. Na wakizungumza kwenye kanisa la Redeemed Gospel lililoko eneo la Mpeketoni na ambalo liliteketezwa mwezi wa 8 mwaka huu, viongozi hao wamesema ipo haja wenyeji wanaoishi eneo hilo kujihisi wakiwa nyumbani, kwani kila Mkenya anakubaliwa kisheria kuishi popote anapotaka. Wameeleza kuwa ni vyema viongozi wote na wale wa dini kukashifu mashambulizi ya magenge ya wahalifu na Al-Shabaab wakati yanapotokea, wakisema serikali itawalinda Wakenya wote kokote waliko.
Tunataka serikali ni watume tu wamtoe huyo adui, hawa watoto wangu wote hawa waishi kwa amani, tujenge Lamu yetu na sote tuendelee.
Hawa elected leaders wote lazima tuwete pamoja, tuzungumze lugha moja. Haitokuwa sawa ikiwa huyu anasema right, mwingine anasema left. Sote tukisema right tunasema right, sote tukisema left tunasema left.
Huyo mtu mchokozi huyo anataka kuja kuchokora wale wengine ili kuanza kuonekana ni kama kuna vita za makabila hapa. Tunasoma tumkemee katika jina la Yesu.
Watu wa Lamu mkitembea pamoja, hata muingie kwa ofisi ya William Samoei Ruto na naibu, mutatoka na vitu mingi kuliko kiongozi mmoja akitembea peke yake.
Shughuli katika hospitali ya kaunti.